أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، اللهم صل على محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله منها 4 حرم. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa nguvu na kuweza kutupa taufik na uwezo wa kuonana tena katika aljumaa hii, lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulqaada, ndani ya mwezi mtukufu wa mfungo pili. Hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hutuba yetu ya leo ambao nitauzungumzia tu mwezi huu wa mfungo pili, tutakuwa na nukta tano. Kwanza tutaelezea matukio muhimu yaliyotokea ndani ya mwezi huu wa Dhulqaada, ndani ya mwezi huu wa mfungo pili, lakini vile vile tutazungumzia a'mal, ibada ambazo zinaweza kufanywa au zinaweza kutendwa ndani ya mwezi mtukufu huu wa mfungo pili, lakini tutagusia vile vile fadhila, fadail za mwezi huu wa mfungo pili. Tutagusia vile vile umuhimu wa at-tarwidhu ala al-ibadat au ala hadhihi al-a'mal, umuhimu wa kujilea na kufanya bidii kwenye kutenda hizi ibada, umuhimu wake ni nini? Lakini jambo la mwisho, falsafa kubwa ya hizi ibada, mtu akidumu nazo zinampeleka wapi? Nukta ya kwanza ni matukio yaliyotokea ndani ya mwezi huu mtukufu wa Muharram, mtukufu huu wa Dhulqaada, mfungo pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anatueleza ya kwamba hakika idadi ya miezi mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni 12 shahra, ni miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne ni miezi mitakatifu. Katika miezi mitakatifu hiyo, mwezi wa kwanza ni huu mwezi wa Dhulqaada. Kwa hivyo tuko katika mwezi mzito, tuko katika mwezi muhimu katika miezi ya Kiislamu.
Katika matukio ya haraka haraka yaliyotokea ndani ya mwezi huu mtukufu wa mfungo pili Dhulqaada, ni tukio lililotokea mwezi mosi au tarehe ya kwanza, nalo ni tukio la wilada ya mama yetu, kiongozi wetu, katika wanawake waliopata sharafu kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyezikwa katika mji mtakatifu wa Qum katika nchi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Maulati wa Sayyidati Fatimatul Ma'suma bintu Musa al-Kadhim salawatullahi wa salamuhu alaiha. Na pasi na sherehe, tukio la pili katika mwezi huu wa mfungo pili ni tukio la Sulhul Hudaybiyah, makubaliano ya Hudaybiyah yaliyokuwa makubaliano dhahiri yake ni kumdhalilisha Mtume Muhammad, dhahiri yake ni kuudhalilisha Uislamu. Lakini pamoja na sharti hizo, Sulhul Hudaybiyah ndiyo ilikuwa sababu ya ushindi wa Uislamu na ilikuwa ndiyo sababu ya fathi Makka. Pamoja na kwamba waliokuwa na mtume hawakulielewa hilo, ila Sayyiduna Muhammad alielewa falsafa ya makubaliano yale na ikawa ndiyo sababu ya ushindi wa dini ya Uislamu. Tukio la tatu ni tukio muhimu na zito ambalo liko mbele yetu, ni tukio la kuzaliwa Gharibil Ghuraba, Thamin al-A'immati an-Nujaba, imamu wetu wa nane aliyeridhiwa na watu wote wanaowawali Ahlul Bait na wanaowapinga Ahlul Bait wote wamemridhia imamu wetu Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini vile vile ndani ya mwezi huu wa mfungo pili kuna tukio muhimu na zito, ni tukio la dahwul ard, tukio la kutandazwa ardhi katika ardhi ya Makka. Na tukio jingine muhimu ni tukio la kuhuzunisha ambalo limetokea mwisho wa mwezi huu, mwezi 29, tukio la kifo cha kishahada cha imamu wetu al-Imamu Taqiyul Jawad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini vile vile katika matukio muhimu na ambalo ni vizuri tukaligusia na itakuwa sio munsifina kama tutanyamaza kimya, ni tukio la kuzaliwa mtu ambaye kwa makubaliano ya wenye akili na kwa makubaliano ya watu wanaoutambua Uislamu kwa hakika yake, tukio la kifo na kumbukumbu ya mtu ambaye tunaweza kumuita ni mujaddidul Islamu fi hadha alqarn, ni mtu aliyekuja kuupa nguvu Uislamu katika karne tuliyokuwa nayo, na bado tunaishi baraka zake na bado tunaishi nguvu zake. Na kwa wale wanaosafiri nje nje watakubaliana na mimi kwamba kabla ya bwana mkubwa huyo, airport na viwanja vya ndege ilikuwa ni ngumu kupata sehemu ya kuswalia. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu ulikuwa ni dhaifu. Uislamu ulikuwa ni kuswali na kufunga. Lakini baada ya bwana huyu kueleza falsafa ya Uislamu na akaufahamisha Uislamu vizuri na umma ukatambua, leo katika airport nyingi duniani kama si zote ziko sehemu za kuswali. Bwana huyo ni mujaddidul qarn, sayyidi wa maulai Ruhullah al-Musawi al-Khumaini al-Azim, qaddasallahu asrarahu zakiya. Allahumma salli ala Muhammad. Bwana mkubwa huyu ana mengi ya kuyazungumza kuhusu yeye, lakini naomba nigusie kitu kimoja tu. Bwana huyu Kabla ya kufa kwake kwa mwezi mmoja au mwezi mmoja na nusu, anamuhusia, anamueleza mkewe, mama yetu, mke wa Said Ahmad, mke wa Said Mustafa, mke wa Bibi Fatima Mustafawi, anamueleza mkewe, anamwambia mke wangu, umri wangu umekusha kwenda mwishoni. Na alipofanyiwa upasuaji wa mwisho alitoka kwa miguu yake, akaiaga familia yake kama vile alivyoaga Ali ibn Musa Ridha bi abi wa ummi. Anaambia familia yake, na kwenda kufanya operation ya mwisho, sirudi tena. Kabla ya kufa kwake kwa mwezi mmoja na nusu au mwezi mmoja, Al-Imamu Al-Khomeini anamwambia mkewe, nimeona usingizini nimekufa, na nilipokuwa roho yangu inatoka, Ali ibn Abi Talib alikuwa yupo, akashiriki zoezi la mimi kutolewa roho kwa upole. Na baada ya kutolewa roho yangu, Ali mwenyewe akasimamia kukoshwa kwangu, akanikosha yeye mwenyewe. Alipomaliza kunikosha, akanitia sandani. Alipomaliza kunitia sandani, akaniswalia. Alipomaliza kuniswalia, akaingia kaburini kwenye kuupokea mwili wangu, akaukamata mwili wangu, akaniweka mwenyewe kwenye mwanandani. Baada ya kuniweka mwanandani, akanambia, je, umeridhia? Khomeini anasema nikamwambia Ali bin Abi Talib, ndiyo nimeridhia, lakini hapa kwenye mwanandani uliponiweka kuna jiwe moja kidogo linaniudhi hapa mgongoni kwangu. Ali bin Abi Talib akachukua mkono wake akaupapasa, akaliondoa lile jiwe, lile dongo kwenye mwanandani. Ali akamuuliza tena, Khomeini, umeridhia kwa nilichokifanya? Khomeini akajibu, sasa nimeridhia na hili dongo haliniudhi tena. Naomba tumswalie Mtume Muhammad mara tatu kwa baraka ya ndoto ya Al-Imamu Al-Khomeini. Al-Imamu Al-Khomeini alipomueleza mkewe ndoto hii, akamwambia, sitopenda uielezee hii ndoto isipokuwa baada ya mimi kuondoka duniani. Na kweli mkewe hakuisema hii ndoto mpaka Khomeini alipokufa baada ya mwezi mmoja na nusu au miezi miwili. Mkewe akamwelezea binti yake Fatima Mustafawi, akaja akaielezea baadaye. Ala kulli hal, khutba yangu haiko kuzungumza kifo cha Khomeini. Kifo cha Khomeini na kumbukumbu ya Khomeini inahitajia khutba yake maalum, lakini ilikuwa tu kwenye kutaja kumbukumbu na matukio yaliyotokea ndani ya mwezi huu wa Dhulqaada. Sasa baada ya kutaja matukio, na kulingana na muda wetu nitataja tu baadhi ya mambo. Jambo la kwanza ni fadhila za mwezi huu. Zimepokewa riwaya kutoka kwa masuni, kwa ndugu zetu Ahlu Sunna wal Jamaa, na kutoka kwenye vitabu vyetu vya Mashia kwamba mwezi huu wa Dhulqaada ni katika miezi mitakatifu. Sheikh Abbas al-Qummi rahimahullah kwenye kitabu chake cha Mafatihul Jinan, ambacho huwezi kumpata Shia Mfuasi wa Ahlul Baiti akawa nyumbani kwake hana Mafatihul Jinan, kama vile ambavyo huwezi kumpata Shia mfuasi wa Ahlul Bait ndani ya nyumba yake hana Quran. Vitabu viwili hivi ni mutalazimani, Qurani na Mafatihul Jinan. Na kitabu cha tatu Sahifatu Sajjadiya. Anasemaje? Anasema i'lam anna hadha ash-shahr huwa awwalul ashhuril hurum allati dhakaraha Allahu ta'ala fi kitabihi al-majid. Mwezi huu wa Dhulqa'da wa mfungo pili ndiyo mwezi wa kwanza katika ile miezi mitukufu minne, na tumeelezea katika mahala pake zaidi ya mara moja kwamba dini ya Uislamu ni dini iliyokuwa tofauti na dini zote unazozitambua. Kwa nini? Ndiyo dini pekee ambayo misingi yake imejengwa kwenye misingi ya amani, misingi ya upendo, misingi ya mshikamano, misingi ya kuvumiliana, misingi ya kukaa pamoja, misingi ya umoja. Ni dini ya Uislamu peke yake. Na tumesema zaidi ya mara moja kwamba dunia haitokuwa mahali pa amani. Dunia itakuwa mahala pa vita, mapinduzi, muda wa kuwa walimwengu hawatoitanguliza dini ya Uislamu na maelekezo ya Uislamu. Kwa hivyo katika kuenzi umoja, katika kuenzi amani, dini ya Uislamu imeainisha miezi maalumu. Miezi hiyo kama kuna mivutano, kama kuna vita, kama kuna mapambano, lazima yasimamishwe na yasiendelee. Hilo huwezi kulipata isipokuwa ndani ya dini ya Uislamu. Sikuambii kwamba Uislamu umekwenda zaidi ya hapo, haukuishilia na miezi maalumu kuitambua ni miezi ya watu kukaa vizuri, ya watu kutokuvutana, ya watu kushikamana, ya watu kuenzi amani. Uislamu haukutulia na miezi maalum, ashhuril hurum, bali Uislamu umekwenda ukatangaza mji maalum, ukauita mji wa amani. Na Mungu akasema wazi wazi, waman dakhalahu kana amina. Mswalieni Mtume Muhammad. Na yoyote mwenye kuingia katika nyumba hiyo, Masjidul Haram, Al-Kaaba, Al-Haram, yoyote mwenye kuingia mahala panapoitwa haram, kana amina, yuko katika amani. Na virozo na maajabu, hata wanyama wakiingia mahala hapo hawaruhusiwi kuudhiwa, hawaruhusiwi kuguswa, hawaruhusiwi kufanyiwa aina lolote ya jambo lililokuwa baya. Kulingana na muda, kuna haja kubwa ya kurudi kwenye kitabu cha Mafatihul Jinan kujaribu kuangalia a'mal, ibada zinazofanywa ndani ya mwezi huu, zikiwemo funga, zikiwemo na swala na zikiwemo na dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Mwenyezi Mungu nakuomba unipe nguvu, unipe tawfiki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'du, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Wa salli ala amiri al-mu'minin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin imam al-mashariq wal magharib asadillahi al-ghalib sayyidi wa maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad. وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. اللهم صل على محمد. وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين مع الصلوات.